Wetu Askofu, Baba Paroko and other Reverend Fathers, Speaker wetu wa National Assembly Papa wa Roma, waziri wetu wa afya mtoto hapa nyumbani Susan Nakhumicha, gavana wetu Bwana George Natembeya, seneta wetu Bwana Allan Chesang, mjumbe wetu rafiki yangu sana Ferdinand Wanyonyi Elias Magufuli, viongozi wote ambao waliofika hapa na Wakristo wenzangu, God is good and all the time. Tumsifu Yesu Kristo milele na daima. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu ya Trans Nzoia, watu ya kwanza, hamjambo? Hamjambo tena. Happy New Year. Nimefurahi sana kufika hapa kwanza katika kaunti yetu ya maana sana Trans Nzoia, nikiwa nimetumwa na kiongozi wa nchi hii yetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, na salamu nyingi sana. Rais alikuwa amealikwa na mjumbe wenu kufika hapa, alikuwa amekubali, lakini akapata safari ya kusafiri mpaka nchi ya Japan ambako amekuwa zaidi ya siku 5 akitafuta usaidizi wa kiuchumi na akipanga maendeleo ya Kenya baina ya nchi ya Japan na Kenya. Na kwa hivyo rais amenituma hapa nimwakilishe, amenituma na salamu nyingi na mchango wake. Mumekubali salamu za rais? Mumepokea salamu ya rais wetu? Na kwa hivyo mimi niseme niko hapa kwa niaba ya rais, kwa sababu mjumbe alimwalika rais, hakuwa amealika mimi, lakini alijua rais akija tutakuja na yeye pamoja. Na mimi najua ni mtu ya mkono ya Rais William Ruto. Ameniambia wewe enda uniwakilishe hapo, ndio nimefika hapa. Juu ya hayo nimefurahi sana kufika hapa. Na Baba Askofu, tumeshukuru wewe kwa mahubiri ambaye imetujenga sana roho zetu. Baba Askofu, umesema wanasiasa na viongozi waongee ukweli. Sasa wewe uko na bahati leo kwa sababu umekutana na mwenye kusema ukweli katika Jamhuri ya Kenya. Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Mimi nasemanga ukweli kwa sababu ukweli ndio wa kudumu, na kusema ukweli ni